Enjoy kupitia Clouds TV na najua ume enjoy performance ya Mbosso Khan ambayo imespend zaidi ya masaa mawili ya bet kwenye stage. Mbosso, hongera sana.
Asante sana bro.
Mimi nilikuwa nasema hii itakuwa show yako noma moja kwa sababu ndio show yako ya kwanza ambayo unasimama without management, ukisimama kama manager mwenyewe. And no lie. No lie. 15,000 ya hawa jamaa, 13,000 yote umeitumia wewe, 2,000 ndo wanaimalizia hapa. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Ilikuwa show ya aina gani?
Hii sio show ya vibe kubwa.
Yes.
Audience yake ni watu classic. Mwanzoni ilibidi nianze na nyimbo za kuchezeka kwa sababu watu wa hivi ukija kupiga piano baadaye hawapendi, kwa sababu wao ni watu wa kutulia, wanataka kusikiliza unaimba nini. Kwa hiyo ilikuwa lazima kwanza niwaamshe, alafu mwishoni kuniwaimbie wanachokitaka zaidi. Kwa hiyo ndio maana unaona kumekuwa na show fulani hivi nzuri sana. Yes, yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Ulienda kwa muda gani? Ni show moja ambayo inaonyesha ilikuwa ina maandalizi na mazoezi makubwa sana.
Nisiwe mwongo, sijiandai tu kwamba mawiki mawili matatu, siku tatu, wallahi siku tatu, siku tatu, siku mbili tu.
Haiwezekani. Performance yote ya masaa mawili jukwani.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera mno.
Asante.
Kwenye performance yako leo kuna vitu nimeshuhudia. Moja, nimeshuhudia umefanya mashup ya wasanii tofauti tofauti, umeona bwana. Noma sana na nimeona pia watu wamependa. Umepiga pia ngoma ya Aslay pia na ya Moto mule. Wakati unapiga ngoma za ya Moto I was like da, hivi unakumbuka nini wakati zile moments ndo zilikuwa kwamba ukipanda jukwani zile ndo za kuua?
Umeona hapa Moshi? Hapa tuna historia napo kubwa sana ya Moto Bendi. Kama miaka 7 sijui kama sio 10 nyuma.
Okay.
Tulikuwa tunakuja hapa bro, da. Tunapokelewa vizuri sana mzee wangu. Yaani tulikuwa da noma sana. Nakumbuka kuna siku tulikujaga bahati mbaya. Kuna jamaa aliandaa show kwa sababu yeye alikuwa anatupenda tu. Kwa hiyo akawa hajafanya matangazo vizuri. Kwa hiyo tulivyokuja tulikuwa ya Moto, alikuwepo na John Sambila ule harakati za Bongo ndo alikuwa mpiga picha yetu.
Ndio meneja wa Beka pia.
Ndo yule, ndo alikuwa mpiga picha yetu. Kwa hiyo tukaja tukakosa watu. Kwa hiyo tunaimba, ndani kulikuwa na watu kama wanne.
Haiwezekani.
Wallahi nakwambia. Hiyo hatujai kusema kokote yani. Tukawa tuna perform, lakini tulichagua kuperform kama show imejaa. Tuliperform zaidi ya masaa mawili. Watu wapo wanne kama sio watatu, wallahi wabillahi.
Sasa sisi tuko live na hizi mic zenu ziwe chini kidogo, sawa eh? Ehe, so
Kwa hiyo kwa namna ambavyo watu waliotupokea wale wachache, sisi tunataka tufanye show ambayo wao wakitoka wakaambia na watu wengine. Kwa hiyo tulifanya vizuri. Next time wangu tulivyorudi tena, da ilikuwa babangu ilikuwa noma sana.
da noma sana. Hongera sana.
Asante sana.
Mara mwisho umeongea na Aslay lini?
Hatuongei sana kama kuchati. Tumechati kama siku 5 nyuma au wiki. Inafika hivyo.
Mimi nilikuwa najua labda kuna utaratibu wa kuongea na wasanii kwenda kuperform ngoma zao jukwaani. Sijui lakini.
Of course, yeah, of course. Kuna baadhi ya wasanii niliongea nao. Umeona nyimbo ambazo nimezimba hapo. So nimeimba nyimbo ya Blaza Chege, ya Barnaba, ya Aslay, za Diamond. Hao ni watu ambao yani nimepata baraka zao yani kuimba. Na sikutaka kuleta usela, niliwaomba kama nitakuwa naziimba hivi. Diamond kusema kweli sijamuomba. Sasa tunamuona Blaza hawezi kunizuia. Na mara nyingi nafanyaga hivyo kwenye show zangu za live. Lakini Aslay nilimpigia, niliongeaga naye tangu kipindi cha festival. Napenda kufanya reggae. Na moja ya plani yangu mwaka huu nitafanya wimbo mmoja wa reggae ili niwe napata show ya reggae. Yes.
Nice, hongera.
Asante.
Clouds 25. Asante kwa ta.
Gen Z for life.